Mambo vipi watu wangu, karibuni tena kwenye makala mengine speciali sana. So leo tuko kwenye KU bado Kenyatta University na tunafanya loyalty test, na leo niko na best yangu hapa anaitwa Hesbon. Na sasa nataka kufanyia demu wake hapa loyalty test, tuone kama ni kweli ako loyal ama vipi. Na sasa kabla tuendelee guys, make sure umesubscribe na kulike hii video so that you get many videos like this one. Na sasa nimechukua namba yake hapa, nataka nimpigie tusikie vile anasema ako ama namna gani, alisha move on na vipi sasa. Hebu tusikie vile anasema. Haya, uko ready?
Sawa, sina shida.
Haya, chukua simu, chukua simu, chukua simu. Inaweza kuwa kwa class. Ah, Joyce hataki kuchukua simu. Ni kama Roho Mtakatifu inamwambia hapa si kuzuri.
Amemgusa ni kubaya huku.
Leo ni kama sio kuzuri. Huenda akachukua mara pili juu sasa tashindwa mtu anapiga mara mbili.
Ana nini anamwambia?
Hello?
Joyce, mambo?
Yeah? Poa.
Anaitwa Mose na nilikuwa hapa Tao.
Ah. Mhm.
Ah, uko na class sahi?
Ah, dai.
Oh. Sasa umeona kitu inaitwa loyalty test.
Eh? Mm. Mm.
Sasa nilikuwa na boy wako hapa fulani anasema anakutambua sana na kupenda, yani wewe ndio wake tu yani sana.
Mhm.
Sasa tuko naye hapa Tao na alikuwa anasema huyu ni mjanja sasa. Amekata simu bwana.
Eh, ni mikora.
Huyu huyu ni mkora. Joyce, hatukuachi hivyo hivyo, lazima utuambie kwa nini unakata simu.
Ati?
Sasa tuko na yeye hapa, ni amenipatia namba yako,
Nani?
boy wako, chali yako.
Mgani huyo?
Sasa ndio anataka umseme jina yake, yani usikie kama unamtambua vile anakutambua tu.
Eti mko naye wapi?
Tuko naye hapa Tao.
Si umpe simu tuongee naye.
Nakupatia simu muongee na yeye. Sasa ni amenipatia namba yako na jina yako. Sasa anasema yeye anakupenda sana, ni wewe tu.
Mm.
Sasa anataka umtaje jina tu, jina moja.
Mm.
So that then uongee na yeye sasa aone kama manze unampenda vile anakupenda.
So mmekutana hapo tao?
Eh.
Oh,
Yeah.
ni sawa basi.
Anaitwa nani?
Ah, mimi unanichekesha leo, usinicheze.
Walai sikuchezei. Sasa ni amenipatia namba yako na jina. Sasa si ni yeye tu.
Mm.
Hebu mtaje jina.
Victor.
Anaitwa Victor.
Eh,
Jina ingine?
si ni hiyo tu.
Hiyo tu moja.
Eh,
Ah, ina mbona mwenye niko naye haitwi Victor?
aitwaje?
Anaitwa Hesbon. Hesbon ni nani?
Ziboni upi?
Large. Wewe unamjua kweli?
Huyo anawachezea.
Anatuchezea?
Eh,
Kwani ni nani wako?
si nilikwambia jina.
Yaani sasa yeye ni nani kwako huyu Large?
Ah, huyo ni beshte yangu.
Arif tu.
Azin tuliachana.
Ai, sasa na yeye bado anasema nakupenda, sasa vipi?
Hebu mpe simu.
Ako hapa.
Aye, ngina.
Eh.
Hello, niaje unanikataje kwa watu?
Ah?
Unanikataje kwa watu?
Sasa mi sikujua.
No.
Si ungeniambia.
Ah, sasa hivyo si yeye. Kwani unampenda juu nasikia manga na yeye?
Ah, huyo anawajokea saa Hesbon, surely hiyo ni unafanya.
Si
Sasa si unajua anakupenda yeye sasa, kwani si amesema ni wewe tu?
unajua nimepatana na hawa wasee, nikawaambia kuna huyu manzi mwenye uwanga na simp kwake sana. Na unajua venye uwanga ngo unalia hapo hivyo inbox sasa. Alafu kumbe ulikuwa ushachukua mwendo mwingine. Ulikuwa ushachukua mwenendo mwingine. Yaani
Hapana, si obviously ningedanganya.
oh.
Eh.
Sa.
Sasa unadanganya hivyo. Sasa huyu Eric naye ni nani?
Si ndio, si nilijua ni uongo, so I had to say anyone.
Hapana. Sasa unajua huyu baada ya kuinisikiwa na kuna vile ameshtuka ametense hapo, unasikia vile anaongea. Sasa yeye anasema ni kama umemtoka.
Hapana.
So ni yeye.
Eh.
Bado unampenda?
Eh.
Bana Hesbon bana, huyu anasema bana Laji anasema anakupenda. Wewe unaona kama unaamini?
Eh, pia mi nampenda. I thought ni watu wananichezea.
Hapana, hakuna mtu angekuchezea. So aendelee tu kutulia, moyo wake utulie, ajue mahali huko wewe ni wake tu. Mungu tu aamue.
Eh.
Sawa sawa basi.
Sawa sawa.
Laji mtoto ni wako. Sawa? Ah, shukran basi.
Sawa.
Haya guys, so manze hii ni one of the most manze sweet loyalty tests. Huyu amesema kwamba alikuwa anatudanganya but amesema kwamba huyu anampenda na amemwambia tu anampenda. So like hata vile wameongea nyi wenyewe mmesikia. So guys, tukutane kwenye loyalty test ingine hapo baadaye. See you guys in the next one, na make sure umesubscribe na kulike chini ya video hii. Tukutane kwenye makala mengine. Bye.